Mwaka 2018 LavaLava na Mbosso walizawadiwa magari aina ya Harrier na bosi wao Diamond Platnumz. Sasa unafahamu kipindi kile ndo walikuwa tu wanaingia ingia WCB, biashara ndo kwanza ilikuwa inaanza, lakini tangia wameingia unaona kabisa wamekuwa wakifanya kazi zinaenda, na sasa hivi wamefika kwenye pointi ambayo wanaweza wakajinunulia baadhi ya vitu wao wenyewe kutokana na kazi yao, au sio? Sasa LavaLava naye ameweza kushare gari yake mpya ambayo ameinunua kupitia akaunti yake ya Instagram, bonge moja ya gari, unajua zile. Alafu akaandika kwamba kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana bila yeye nisingefika hapa nilipo. Pili, wazazi wangu. Tatu, CEO ama Chief Executive Officer Diamond Platnumz na uongozi wote wa WCB, Babu Tale, Sallam SK, Ricardo Momo, Kame Boy na Mkubwa Fella, kwa kuhakikisha tunapata haki zetu kihalali ili na sisi tuendeshe maisha yetu na kusaidia familia zetu. Nne, ni kushukuru wewe shabiki yangu uliyekuwa unanisapoti tangu nilipoanza mpaka sasa nilipofika. Kijana wenu nimeongeza kausafiri, na hii si kwa sababu mimi ni tajiri sana, hii ni kwa sababu ya sapoti yenu tangu mwanzo wa safari yangu ya muziki. Ewe kijana mwenzangu, dada, kaka na wote waangaikaji, tusikate tamaa, Mungu yupo anatuona. Tusali na tufanye kazi kwa bidii. Nakumbuka miaka mitatu nyuma nilikuwa sina hata uwezo wa kununua baiskeli, ila maombi, juhudi na kumheshimu kila mtu ndo nguzo ya mafanikio. Tusikate tamaa, Mungu anatuona. Hashtag WCB for life. Sasa hiyo ni posti ambayo LavaLava ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo ameweka video ambayo inaonyesha hiyo gari yake mpya ambayo ameinunua, au sio? Lakini baada ya kuandika hivyo, baadhi ya members wa WCB wamekuja hapa kumpongeza. Nimemuona Mbosso vile vile ameweka comment, lakini Queen Darleen na baadhi ya watu wengine wengi, manager wa WCB, au sio? Sasa kilichofuata baada ya mashabiki wengine kumpongeza, wengine wamekuwa wakiandika kwamba sasa huu ndio muda wa kwenda kumfuata Irene Uwoya. Kwa sababu unafahamu kuna tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa ya kwamba Irene Uwoya na LavaLava wapo kwenye mahusiano, lakini nadhani watu wameanza kuzungumza hivi kwa ukaribu ambao umekuwa ukionyeshwa kati ya Irene Uwoya na LavaLava. Utakumbuka kwenye 707 walionekana wako karibu sana, na kuna video moja ambayo ilisambaa ilikuwa inaonyesha wakati wakiwa wanatoka pale Mlimani City, LavaLava na Uwoya, kuna vitu kama walikuwa wananongonezana hivi, umeona? Lakini ukiacha hivyo, kwenye baby shower ya Tanasha vile vile walionekana wapo close sana, walikaa sehemu moja na kuna conversation ambayo ilikuwa inaendelea. So watu wamechukua matukio wakawa na connect na kuona pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Uwoya na LavaLava, lakini unafahamu tena ni maneno ya watu, ila wao wenyewe hawajawahi kuweka wazi ama kuzungumza chochote, au sio? Sasa kwa mfano kuna huyu akasema twende kwa Uwoya sasa, afu akacheka Bite Gang. LavaLava akamjibu nikupitie wapi mwamba, unajua So unajua naye kajibu hapa kimasiara kwamba ampitie wapi waweze kwenda kumfuata huyo Irene Uwoya, au sio? Hongera kwa LavaLava kwa kuweza kununua gari nyingine. Of course naamini sasa hivi amefika point ya kununua vile vitu ambavyo anavipenda kwa sababu biashara yake inalipa, unajua vitu kama hivyo, au sio? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.